Ndi.
Kwa hiyo ile ha tunaitoa inakuja Holland.
Holland. Sasa watu wanaijua Holland ndio yule mwamba yule. Yule mwamba ni hatari. Angalia leo alivyowaka mpaka kalipuka. Kwa hizi ni salamu. Nilimwambia swala la kufunga kwa Gwede Gwede. Nilimwambia hili ni swala la muda tu. Sasa akafungua kitabu chake cha mabao mbele ya sungusungu. Mafande nimeshamgea noa na spare tairi. Kwa hiyo sasa mwambieni kama hapa kama beseni nikamwamba hapa. Akaja nikaenda jela kule, nikaenda nikamchezesha kwata mbele ya jela. Kule Nyapala mwenye kauli yake ya kusema kwamba usipofuzwa na wazazi ukifika kwenye jela tunakufuza. Nikamwamba mbele ya jela na nikakata keki. Akaja KMC nikamwamba. Sasa amekuja afande mwingine KMC Kapingu anakwambia usalama wa raia na mali zetu, nikamwamba. Anakwambia tisha ile bila shuruti, mwisho wa siku nimemsuluhisha yeye mwenyewe. Sasa namuona Blessed raia kama afande nimemdunda AKA sungusungu. Huyu raia Mwarabu tena Waarabu wale sasa hivi unaweza kuwaita Wapemba, kuna Mwarabu sasa hivi. Tumeona kwenye mechi zile za kimataifa zile tulizocheza Ivory Coast kule. Mwarabu sio Mwarabu huyu. Waarabu sasa hivi wamebaki Wapemba tu shehe. Unafikiri kila anayekaa kule Waarabuni unafikiri Mwarabu, wengine Wapemba tu, wahamiaji tu kule. Sasa mwambieni siku ya Jumamosi akitia maguu tuko fiti, tuko kali kiti. Na yule mwamba alopewa siku yake yule, unamjua yule? Pacome leo hajacheza. Sasa leo angecheza angekula 10 na yule mwamba yuko anajifua barabara. Sasa kule nina Pacome, huku nina Mzize, huku nina Msonda, huku nina Holland. Mama 10 Jumamosi mimi namuamba mimi.
Yaani Beluzi umfunge 10 leo kuamba 3.
Ile timu mbovu walivyokutana mtu na shoga yake, mbona ameshona kijola kule, hana timu yule. Nimekuambia Waarabu sasa hivi wamebaki Wapemba tu. Kwani Jumamosi mbali, twende ukaona inavyokwenda kumwamba siku ya Jumamosi. Mimi nishamaliza kazi dhidi ya sungusungu kutoka nani huko, akina Mankawa. Nishamaliza shughuli. Tukutane Jumamosi Yanga dhidi. Wazungu wanakuambia not street not surrender. Tukutane Jumamosi uone inavyokwenda.
No.
Wazungu wanakuambia not street not surrender. Dadeki, twende ukaone ninavyomwamba mimi Mpemba.
Kwa hiyo nani atasalenda, wewe au Belouizdad?
Belouizdad lazima salende na akitia magutu 7 na akileta jeuri 10. Sasa kama maafande watatu wamekufa, kuna JWTZ kafa, anakuja yule bwana jela kafa, polisi yake mshikapingu kafa. Sasa anakuja niletea mila hii ya Mpemba, nitamdunda mimi Jumamosi. Ndio maana nimekuambia chochoro hilo wapitagi. Bwana, si unaona mwamba tayari kashafungua idadi yake magoli. Nimekwambia, anakwambia hapa gari hapa ndo kama nimelichotea. Sasa Jumamosi ndo nakwenda, niwaombe wananchi wote wavaa kujaza Golden Leaf, tukutane siku ya Jumamosi uone ninavyokwenda kushangaza ulimwengu. Mimi nitamwamba mpaka akimbia Benjamin Mkapa kudada deki zake. Hata yani kosa alilofanya yule nani yule Blessed yule ni kumkaba muuza visu. Ndio siku ya Jumamosi atajuta kumkaba muuza visu.
Muuza visu nani sasa?
Mimi muuza visu, unajua katika kumkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako unaweza ukashangaa unaenda kupita mlangoni kwa muuza visu. Sasa Blessed alinikaba mimi muuza visu, mwisho wa siku amezunguka zunguka amepita kuja kukatiza mlangoni kwa muuza visu. Angalia ninavyokwenda kumchezesha kwa siku ya Jumamosi kudadeki zake mimi Mwarabu. Kwanza sio Mwarabu, Mpemba yule.
Basi shukrani Mashaka.
Tukutane Jumamosi.